Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo nataka nikufundishe kwamba kwa nini kila wakati unaota mtu yule yule kwenye ndoto zako. Leo Roho Mtakatifu ametufunulia sababu 10 kwa nini wewe kila siku unaota mtu fulani kwenye ndoto yako. Inawezekana ni mtu ambaye humjui lakini sura yake huwa unaiona, au ni mtu unayemjua, au ni ndugu, ni jamaa, ni rafiki, ni mme wako, mke wako, watoto wako, familia yako, au mtu yeyote, au ndugu, jamaa, marafiki, au mtu yeyote, au adui yako, ni mtu yeyote. Kwa nini wewe kila wakati unamwota mtu yule yule na huwa anajitokeza mara nyingi kwenye ndoto yako? Jua mtu yeyote anayejitokeza mara nyingi kwenye ndoto yako, na maana kuna kitu cha tofauti anacho, either ni positive au ni negative, ni kitu hasi au ni chanya kwenye maisha yako. Sasa leo nataka nikufundishe kwamba unapokuwa unamwota mtu yule yule kwenye ndoto, jua ina maana hii kibiblia kwa jina la Yesu. Kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 anakuambia hivi kwamba mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tufanye maneno yote ya sheria hii. Sababu ya kwanza kabisa ambayo kwa nini unaota kila mtu yule yule ni kwa sababu kila mara ukiwa unaota mtu yule yule kwenye ndoto, sababu ya kwanza ni kwamba anakukumbusha uhusiano wako na huyo mtu. Mungu anakuwa anakukumbusha uhusiano wa karibu ulionao na yule mtu. Nikiwa na maana gani? Lazima uanze kutafakari, je, uhusiano wenu kati ya wewe na huyo mtu ni upi? Na hapa inakuonyesha kwamba kama ni mtu ambaye ulikuwa unamchumbia, basi Mungu anataka aimarishe ule uhusiano wako, au akuoneshe kwamba huyu mtu ni mtu sahihi, na maana anakutengenezea ile connection. Sasa inategemea yule mtu, je, huwa unamwota akiwa kwa namna gani? Kama unaota ni mtu ambaye unamchumbia lakini mnashiriki tendo la ndoa, ina maana yule mtu si sahihi, kwa sababu huyu ametumwa na shetani. Lakini kama ukiona mna date kawaida, mnaongea, mnapiga story, labda mnacheka, mnafurahi kawaida, mnaongea na mna plani au mnapanga mipango ya ndoa, jua huyo ni mtu sahihi ambayo Mungu amemleta kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu anataka aimarishe ule uhusiano wenu, akuoneshe ishara mbalimbali na kukujulisha kwamba huyo mtu ni sahihi. Lakini pia Mungu anataka akuoneshe au aoneshe muunganiko wa uhusiano wako ulionao na watu tofauti tofauti ulionao, labda kwenye familia, huenda uhusiano wako ni wa urafiki, wa uchumba, wa familia, wa ndoa, wa watoto. Kwa akiwa anamleta huyo mtu ni kwa ajili ya kutengeneza amani, furaha na mshikamano. Lakini pia kama si mtu sahihi, tutaangalia pia ni nini inamaanisha. Lakini ishara ya pili inaonyesha kwamba umwepuke huyo mtu. Anaweza pia akuoneshe picha fulani, umwepuke huyo mtu ambaye anakuonesha kwenye ndoto. Hususan ukiwa unamuona ndotoni lakini unahisi kukosa amani, kukosa furaha, kuogopa, kukasirika, kuwa na hofu, kujisikia vibaya. Ukiwa unahisi hayo yote, ina maana Mungu anataka umwepuke huyo mtu kwa sababu si sahihi kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya tatu unashangaa anataka au muondoe tofauti baina yenu. Muondoe tofauti baina yenu. Let's say, mfano, kama ikitokea kwamba wewe na yule mtu mlikuwa na mgogoro, labda mlikuwa na mgogoro wa kiuchumi, mgogoro wa kifamilia, mgogoro wowote ule, kwa Mungu anachokuwa anahitaji baina yenu ni kuondoa ule utofauti kwa kutengeneza maelewano baina yenu. Lakini kama yalikuwepo mashtaka, labda mlikuwa mnapelekana polisi, mlikuwa mnaenda mahakamani, au mlikuwa na fujo fujo, au ni ndani ya familia, ni ndani ya mahusiano mna utofauti, au ni ndani ya ukoo mna utofauti, na maana akiwa anakuonesha sasa, itategemea anakuonesha nini Mungu. Kwa hiyo muda mwingi sana Mungu anahitaji mmalize ule utofauti ili amani na furaha irejee. Lakini cha nne, unashangaa labda ili upate msaada. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye umeomba kila wakati, Mungu naomba unisaidie, Mungu naomba unitumie msaada wa kiroho, mtu yeyote ambaye atanisaidia. Labda unataka kwenda shule, labda unataka kufanya kitu fulani, unataka kuanzisha biashara, kwa hiyo unataka divine helper.
Mtu ambaye atakusaidia, atakayekushika mkono, ambaye muda mwingine hujui, lakini Mungu akuletee mtu muhimu kwenye maisha. Kwa hiyo kama ulikuwa unaomba hivi na ukawa unamuona mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, ina maana Mungu anakutengenezea connection na yule mtu ambaye atakusaidia ili uweze kutimiza lengo lako, kama Yusufu alivyoweza kukutana na wale watu ambao sawa walimuuza, lakini kumbe walikuwa wanalenga kuja kumuinua. Alivyokutana na wale watu gerezani, alivyokutana na Potifera, alivyokuja kukutana na Farao, Farao akaja akamuinua. Kwa hiyo hayo yote ndo mifano kama hiyo. Lakini tano ni mtu huyo anataka kuharibu mipango yako. Muda mwingine Mungu anaweza kuonesha kwamba mtu huyo anataka kuharibu mipango yako, hususan ukiwa unamuona kwenye ndoto lakini unaogopa, au ukimwona kwenye maisha ya ndotoni na huku duniani, yani unaona kama anaogopesha, kama ni mnafiki, ina maana Mungu anataka akujulishe kwamba huyu mtu atakuharibia mipango yako. Muda mwingine anaweza awe ni rafiki au ni mtu wako wa karibu, lakini ndotoni unamuona wa tofauti, unamuona kama anataka kukuharibia na anakuchonganisha. Kwa hiyo usije ukachukulia ule uhalisia wa huku duniani kwamba ni rafiki tu. Hapana, Mungu anakuonya kwamba huyo mtu hata kama huku duniani ni rafiki, lakini jua amevaa ngozi ya kondoo, lakini kumbe ni chui, analenga kukuumiza, analenga kukuua, analenga kukuteketeza. Kwa huku anajifanya mwema, lakini kule kwenye ulimwengu wa roho, yani anapanga mipango ya kutaka kukuangusha. Kwa hiyo huyo ni mtu ambaye Mungu anataka umuondoe haraka, sababu yule mtu ni muua maono, kama wale watu ambao waliweza kumfanya Yusufu akakatiliwe mbali, ndugu zake wanataka kumuua, au Samson alivyoweza kukatiliwa mbali na mke wake, au muda mwingine Kaini alivyoweza kuja kumuua Abel. Kwa hiyo Mungu anataka uwe makini na yule mtu. Ndio maana unashangaa Kaini akambembeleza Abel akijifanya rafiki yake, twende kondeni, twende sehemu fulani, kumbe yeye moyoni mwake anawaza mabaya. Kwa hiyo Mungu anaweza kuoneshe sura halisi ya mtu kupitia ndoto, hata kama kwenye ulimwengu wa mwili ulikuwa unamuona ni mtu mzuri, anacheka na furahi. Kwa sababu Mungu anakwambiaje? Mimi ni Mungu nayechunguza mioyo na kujaribu viuno. Ndio maana kipindi kile Samuel anamwambia, anamlilia Mungu, anamwambiaje, kwa nini mnamwacha Sauli? Lakini Mungu akamwambiaje, wewe Sauli, wewe Samuel, hujui mimi nachunguza moyo, siangalii sura. Lakini pia saba, kwamba Mungu anataka umsome mtu. Mungu anataka umsome mtu. Mfano, ulikuwa unataka kuoana na mtu au kufanya biashara na mtu, au ulikuwa kuna kitu, kuna mradi, au ulitaka kwenda kusomea kitu fulani, au akufundishe, au awe baba yako wa kiroho kwenye huduma, au afanye kitu chochote kwenye maisha yako. Kwa Mungu anakuwa anakuonesha tabia za mtu fulani. Anataka usome tabia zake, usome maisha yake, usome kitu alichopo. Je, ni mtu sahihi au mtu si sahihi? Kwa Mungu anakuwa analenga akuoneshe nature, tabia na vitu ambavyo huenda usingeweza kuvijua. Kwa hiyo anataka akupe siri na profile ya huyo mtu kabla ya kukutana naye. Inawezekana unataka kumoa mtu, Mungu anakuonesha huyu mtu sawa unataka kumoa, lakini ana tabia 1 2 3. Huyu mtu sawa unataka kuanzisha naye biashara, lakini ana tabia 1 2 3. Sawa huyu mtu unataka kuanzisha safari yake, labda kitu fulani mnataka kukifanya, au kuwa baba yako wa kiroho, lakini ana 1 2 3. Lakini ishara nyingine pia, Mungu huenda anataka kuonesha kwamba huyo mtu anataka kutesa. Mfano, nataka nikuoneshe kitu. Ukiwa unaota ndotoni mtu anakufukuza na mapanga, mashoka, silaha, au anakufukuza na kukimbia, au amebadilika sura na macho fulani, yani anatengeneza hali ya kukunyima amani, kukunyima furaha na kutaka kukushambulia. Jua Mungu anakuonesha kwamba huyo mtu si sahihi, uwe makini naye. Huenda anatengeneza mbinu za kutaka kukuangusha, tengeneza mbinu za kutaka kukuumiza, anatengeneza mbinu za kutaka kukuharibu. Usije ukachukulia poa. Unachotakiwa ni kuchukua hatua sahihi na kuwa mbali na huyo mtu na kumwomba Mungu kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako isifanikiwe kutoka kwa huyo mtu. Lakini mwisho kabisa, huenda anataka kukuinua, anataka kuelevate. Mfano, Unaona kwenye ndoto mtu anajaribu kukusaidia, labda ulikuwa umezama kwenye maji, anakuinua ili akutoe kwenye maji, au anakupa baiskeli, ulikuwa unatembea na miguu, anakupa pikipiki, anakupa baiskeli, au ulikuwa huna msaada wowote, hujiwezi, unashangaa mtu anakusaidia kitu ambacho kimekutimizia haja fulani. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba kwenye maisha yako inawezekana kuna kazi ulikuwa unaitafuta, basi kuna mtu atahusika pale katikati kukutengenezea connection. Au mfano mwingine, inawezekana labda unataka cheo, kwa hiyo kuna mtu ataingilia katikati pale akusaidie kukutengenezea nafasi fulani. Au muda mwingine Mungu anaweza kuonesha kwamba huyu mtu unaweza ushirikiane kwenye maombi au ushirikiane kwenye biashara au ushirikiane kwenye kazi, sababu ni mtu ambaye atatumika kama msaada wa kukuinua. Labda ulikuwa vibaya kiuchumi, ulikuwa vibaya kiroho, ulikuwa vibaya kimafanikio. Kwa hiyo yule mtu anakuja kama msaada wa kuweza kukuinua na kukupandisha na wakuu, kama unavyoona wakina Daniel, kama unavyoona akina Yusufu. Kuna wewe Mungu inawezekana anataka alete mtu kwenye maisha yako ambaye atakuinua na kukufanikisha kirahisi. Naitwa Apostle Johannes John. Unapomaliza omba, unapoona hivyo omba Mungu aweze kukusaidia kulingana na kile kitu ulichokiona kwenye ndoto. Kama ni kitu kibaya, basi cancel hiyo mipango kwa jina la Yesu. Lakini kama ni kitu kizuri, basi mwambie Mungu akitimize bila shaka kwenye maisha yako. Asante sana. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.